Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Marko. Marko sura ya kwanza aya 40 hadi 45. Siku ile mtu mwenye ukoma alimsihi Yesu na kumpigia magoti na kumwambia, ukitaka waweza kunitakasa. Naye akamhurumia, akanyosha mkono wake akamgusa, akamwambia, nataka, takasika. Na mara ukoma wake ukamtoka, akatakasika. Akamkataza kwa nguvu, akamwondoa mara. Akamwambia, angalia, usimwambie mtu neno lolote, ila enenda zako ukajionyeshe kwa kuhani, ukatoe na sadaka alivyoamuru Musa kwa kutakasika kwako, iwe ushuhuda kwao. Lakini akatoka akaanza kuhubiri maneno mengi na kulitangaza lile neno, hata na Yesu asiweze tena kuingia mjini kwa wazi, bali alikuwako nje mahali pasipokuwa na watu, wakamwendea kutoka kila mahali. Neno la Bwana.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Katika Injili ya leo tuna watu wawili ambao tunaweza kujifunza mengi kutoka kwao. Kwanza huyu mkoma, na pili Yesu Kristo. Hawa wote wawili walivunja sheria ya Musa, sheria ya Torati. Sheria ya Torati inatamka kama mmoja ni mkoma, ametambulishwa rasmi ni mkoma, hana ruhusa kumkaribia mtu asiye mkoma, lazima akae mbali naye walau mita 50 kutoka hapo alipo, asiwe mtu asiye na ukoma. Huyu alimkaribia Yesu na hata kumwomba amponye. Mtu asiye na ukoma haruhusiwi kumkaribia au amkaribie yule mwenye ukoma. Akija mwambie kaa huko, walau mita 50 usisogee. Yeye akamruhusu aje mpaka kwake, ampige magoti na mwambie unitakase. Kwanza kumruhusu kuja ni kosa, lakini pili, Yesu alimgusa mwenye ukoma, ni marufuku, akamgusa na kumtakasa. Wote wawili wamekuwa na makosa makubwa kuhusu sheria ya Torati. Tujifunze nini kwa mkoma? Mkoma alijua hana ruhusa kumkaribia Yesu, maana hana ukoma, lakini akamwendea akifahamu kwamba ataweza kumfanyia atakachokiomba. Hivi na sisi tunafundishwa Kwamba wote tu wakoma. Ukoma hapa ni dhambi. Dhambi ni ukoma. Yeyote mwenye dhambi ni mkoma. Na ndio maana ogopa kutenda dhambi kama unavyoogopa ukoma. Sasa ukiwa mkoma umeshajitenga, uruhusiwi kwenda kwa yeyote isipokuwa nenda kwa Yesu. Yesu hawachukii wakoma, anawapenda na anawataka waje kwake. Anatamka wazi wazi katika Injili ya Mathayo sura ya 11 aya ya 28, Njooni wote nyinyi mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, ni mizigo ya dhambi, njooni nitawapumzisha na kuondolea mizigo hiyo. Yeye mwenyewe anatualika, wote wenye dhambi njooni kwangu, mimi nitawaondolea dhambi zenu. Na anatamka wazi wazi, nimekuja ili wadhambi watubu nipate kuwaondolea. Injili ya Luka sura ya 5 aya ya 32. Hivi tujifunze kwa mkoma kumwendea Yesu, hasa wakati tumetenda dhambi. Usimwogope Yesu, anakungoja. Ni upuuzi na balaa kuachana kwa kumwacha Yesu wewe na dhambi zako katika fikara kwamba Yesu ananichukia kwa kutenda dhambi. Na Yesu hakuchukia hata siku moja. Tena ninakuhimiza, ukishatenda dhambi njoo, njoo, njoo nikusafishe. Hivi wewe nenda kwa toba kama alivyokwenda huyu mkoma. Alionyesha toba kwa kupiga magoti na kumweleza, ukitaka unaweza kunitakasa na ugonjwa huu. Umtamkie unataka akusafishe kwa kitu gani. Tamka dhambi zako ulizotenda, mwambie Yesu, niondolee dhambi hizi nilizotenda. Unazitamka, tamka bila uoga, na Yesu atakuondolea. Sasa kwa Yesu mwenyewe kama alivyotamka, amchukii mdhambi. Anachongojea uende ukamwambie ulichotenda na kumwomba akusafishe. Hiyo ndio maana ya sakramenti ya kitubio. Unamwendea Yesu na kumtamkia ugonjwa wako, dhambi zako, na yeye atakusafisha, hata kutukana wala kukufukuza. Ona mfano mzuri wa mwana mpotevu alipotapanya mali akawa mtu ovyo kabisa. Hali hiyo hiyo ya uchafu wake, nguo zimechanika, hajafua, hajaoga miezi, hajatana nywele, kenda hivyo hivyo kwa baba yake, na baba akamkumbatia. Yesu atakuja kukumbatia unapokuja kwenye kitubio. Anakukumbatia na kukusafisha, kupatia nguo mpya kabisa, unakuwa safi, mweupe, unang'aa, kutokana na Yesu mwenyewe anapotaka ung'ae. Kumbuka, toba ndiyo inakufanya uwe rafiki mpenzi wa Mungu. Maana yule mtoza ushuru alikwenda kwa Mungu na kumwomba radhi, kumwomba toba, nihurumie, mimi ni mwenye dhambi. Akatoka ametakasika.
Bali yule Farisayo akaanza kutangaza wema aliyokuwa anatenda. Una wema gani mbele ya Mungu wewe? Una lolote mbele ya Mungu? Una cha kujivunia? Una. Usianze kujisifu, nimefanya hiki, nimefanya kile. Amekueleza yeye mwenyewe, tena umefanya ovyo. Lako nenda kumwambia, mimi ni mkosefu mwenye dhambi, nihurumie. Hapo utakuwa rafiki wa Mungu. Injili ya Luka sura ya 18 aya ya 9 hadi ya 14. Ndugu zangu, tunakaribia Kwaresma, ni Jumatano ijayo. Haya ni maandalizi ya kukueleza namna kuitumia Kwaresma ili ufaidike na Pasaka. Tutubu, tujirekebishe, lakini zaidi tuombe radhi kwa sababu tuwakoma, tuwa dhambi, ili Mungu atusafishe na ukoma wetu na dhambi zetu, ili tuweze kuisherehekea Pasaka kwa mioyo iliyotakata. Tumsifu Yesu Kristo.